Na sababu namba 12 ni kuachana na ndoa za mitara. Endapo mwanaume atapendelea sana ndoa za mitara, yani kuwa na mwanamke zaidi ya moja, mara nyingi hii huchangia kwa kiasi kikubwa sana kuwepo saratani ya tezi dume au tezi dume kutanuka kwa kiasi kikubwa. Na katika sehemu hii tunaenda kuangalia dawa pamoja na vyakula ambavyo inatakiwa uvitumie kwa ajili ya tezi dume. Vyakula mahususi kwa ajili ya tezi dume ni pamoja na nyanya. Kwenye nyanya kuna phytochemicals au antioxidants ambao ni very powerful, ambao ina nguvu sana. Tunaita lycopene. Lycopene inasaidia kwa kiasi kikubwa sana kupambana na tatizo la saratani ya tezi dume au matatizo ya tezi dume. Hivyo basi, unapopata lycopene ambao mara nyingi inapia kwenye ganda la nyanya na ndio inapelekea ule uwekundu. Kwa hivyo nashangaa sana wale watu ambao wanamenya nyanya ndipo wanapikia. Hawajui kwamba wanapoteza lycopene au hii antioxidant ambayo ina nguvu sana. Lakini namba 2 ni vyakula vyenye zinki, mfano mbegu za maboga, tunaita squash seed. Hizi zinasaidia kwa kiasi kikubwa. Jamii za nuts, yani jamii za karanga kama almonds, walnut, apricot, hazelnut. Na chakula kingine ni pamoja na vitunguu saumu. Vitunguu saumu kuna alliums ambayo ni nzuri sana na hii ni antioxidants ambayo ina nguvu ambayo itahakikisha kwamba tezi dume inakaa vizuri. Lakini pia pendelea sana vyakula vyenye magnesium kama jamii za korosho, sesame. Pendelea sana kutumia hivyo vyakula kwa sababu vyakula kwa kiasi kikubwa vina uwezo mkubwa kupambana na saratani ya tezi dume. Lakini vyakula vingine vya kupendelea kula ni vyakula vyenye beta carotenes. Beta carotenes ni antioxidant ambao ni nzuri sana. Beta carotenes tunaweza tukapata kwenye jamii za maboga, lakini pia tunaweza tukapata kwenye spinach, tunaweza tukapata kwenye carrot. Na tiba namba 2, namna ya kupambana na saratani ya tezi dume, tunasema kwamba chukua unga wa soya kama nusu kilo, alafu chukua unga wa uyoga nusu kilo, na pia chukua unga wa mbegu za maboga kama nusu kilo, alafu uvichanganye kwa pamoja. Namna ya kutumia hii dozi, inatakiwa utumie kwenye uji. Kwa hiyo utatumia vijiko vikubwa vitatu kwenye uji ya asubuhi, au unaweza ukatumia kutwa mara mbili. Na tiba namba 3 ni kwa kutumia maji, hali maarufu kwa jina la Vital Bath. Hii tiba iligundulika mnamo karne ya 20 huko Europa na dokta mmoja aliyekuwa anaitwa Adrian Vender. Yeye aligundua tiba kwa kutumia maji, yani umwagaji wa maji. Unachotakiwa kufanya kwa kupitia tiba ya maji au Vital Bath ni haya yafuatayo. Kwanza kabisa tunasema kwamba chukua maji lita 1.5 alafu uyachemshe. Baada ya kuchemsha hayo maji uache yapoe. At least maji hayo yafike kwenye nyuzi joto 4 hadi 16, yani centigrade, ambao sasa na Fahrenheit 30 hadi 61. Na kitu cha pili cha kufanya ni kwamba chukua hayo maji uyaweke kwenye beseni. Ukishayaweka kwenye beseni, hakikisha kwamba hayo maji yako katika hali ya uvuguvugu kiasi kwamba hata ukiakalia huwezi kuungua. Tafuta beseni ambayo unaweza ukakalia wewe. Kwa hiyo uchukue hayo maji alafu uweke kwenye beseni. Baada ya kuweka kwenye beseni ukalie. Lakini wakati wa kukalia hayo maji, hakikisha kwamba hayo maji hayafiki chini ya tumbo, yafike kwenye makalio tu. Kwa hiyo wakati umekalia kwenye hayo maji, kitu kingine cha kufanya ni kwamba unatakiwa utafute kitambaa laini sana au sponge fulani ambao ni laini sana. Alafu hicho kitambaa unakiweka kwenye maji ya uvuguvugu, baadaye unajikandia chini ya tumbo. Yaani unakuwa unakanda tumbo lako kutokea kwenye kitovu kuelekea kwenye sehemu za siri. Kwa hiyo huwa unafanya hivyo, unafanya mara kwa mara wakati umeakalia hayo maji. Kwa hiyo fanya hivyo kama mara 4, mara 5. Lakini kwa upande wa kukalia inatakiwa ukalie ndani ya dakika 15 hadi 20 huko kwenye maji, na baada ya hapo mwaga hayo maji. Na inatakiwa ufanye hivyo kwa siku mara 3 angalau ndani ya wiki 3. Na baada ya kumaliza kufanya hilo zoezi, inatakiwa ujikaushe. Baada ya kujikausha, jifunike na blanketi ambayo ni nzito, alafu ulale au ukae au tulie kwa dakika kadhaa kabla hujaendelea na shughuli zingine. Na tiba nyingine ni pamoja na kubonyeza misuli iliyoko kati ya puru pamoja na korodani. Kwa hivyo tunasema kwamba kwa mtu ambaye ana tatizo la saratani ya tezi dume, inatakiwa huo unabonyeza misuli hiyo na kuivuta. Unaona, unaivuta taratibu misuli iliyoko kati ya puru pamoja na korodani. Unakuwa unaibonyeza mara kwa mara. Unaweza ukafanya hilo zoezi angalau mara 4 hadi mara 10 kwa siku. Na tiba nyingine tunasema kwamba chukua gramu 600 ya nyanya.
Sasa na nyanya mbili kubwa ya size ambayo ni nzuri, alafu unavikatakata. Baada ya kuvikatakata unakula pasipo kuweka chumvi, na baada ya kula fuatisha na lita 1.5 ya maziwa ya soya ambayo haijawekwa chochote. Kwa hiyo unaweza kunywa kidogo kidogo, na dozi inatakiwa iende kwa miezi 6. Na tiba nyingine unaweza ukafanyia bafuni kabla hujaanza kuoga. Tunasema kwamba ni vizuri ukapata chombo au mpira fulani ambao itafanya maji iweze kutoka kwa presha kubwa, alafu unaelekeza huo mpira karibu na eneo la pelvic, yani karibu na sehemu ya uzazi na kibofu cha mkojo ukiwa uchi. Kwa hivyo utapress au utaelekeza yale maji huko yanatoka na presha kubwa sana kwenye maeneo hayo. Kwa hiyo uwe na mazoea kufanya hivyo. Na tiba ya mwisho tunasema kwamba chukua mmea unaoitwa mint pamoja na kitunguu maji kama vinne hivi, alafu na vikatakata vidogo vidogo unaviweka kwenye blender, alafu unaweka maji kama kikombe kikubwa kimoja au kimoja na nusu. Baada ya hapo funika na kublend, chuja juisi yako upate maji yake, uwe unatumia glasi moja asubuhi, mchana na jioni ndani ya wiki 3. Na sababu ya mwisho kabisa ni pamoja na kutovaa nguo zinazobana sana. Kuna wanaume wengi wanapenda kuvaa nguo zilizobana pamoja na vijana, unakuta jinsi imebana sana au suruali aliyovaa imebana sana. Ile inaweza kapelekea matatizo makubwa sana au kuchochea tatizo la saratani ya tezi dume, yani prostate cancer, kukua kwa kasi.